Hamjamlipa Augustine Okra, mchezaji ambaye alicheza Simba,
Na sio huyo tu, kuna mchezaji mmoja hivi ana vilasta hivi.
ana virasta hivi,
Namsikia naye jamaa, nasikia naye jamaa washakuja juu wanataka chao.
ana virasta.
Vilasta, mtu mmoja anacheza upande wa Kibwana Shomari huko. Nasikia naye jamaa ashaanza mambo ashaanza kuwa mengi upande wake.
Shedrack Boka wa Kongo anadai kwamba ila kumalizwa.
Sijui ndio huyo.
Ndio huyo, ndo mwenye virasta.
Jina lake ndio hilo.
Ndio huyo huyo bwana, mimi mjini kitambo.
Mrefu mrefu tu.
Ndio huyo huyo.
Sisi unajua tena sisi wenyewe si wa shamba, tunatoka shamba hata tujui.
Nyinyi watu wa Simba mwajui mambo ya Yanga.
Sisi bwana, sisi watu wa shamba bwana, sisi tunatoka polini tujui kinachoendelea.
Bwana Boka, klabu yake Kongo anasema kwamba hawajamaliziwa masalio yao.
Mzigo mkubwa hawajamaliziwa. Alafu jamaa, da jamaa na madeni mengi.
Sasa mbona Yanga kama wajanja wajanja hivi, kama ongo ongo.
Nimeongea na boss juzi, ikiwezekana anaweza sema anaweza kuwafanyia mpango awalipie hela.
Tajiri Mohamed Mo Dewji.
Sema anaweza kuwafanyia mpango alipie kidogo, afute ile aibu. Afute kidogo aibu. Sasa mambo yashakuwa mengi upande wao. Sasa inakuwa ni mtihani, ni shida. Yaani ni shida kwetu sisi. Wanatuharibia. Sasa unaona
Kwa hiyo niambie, Engineer Hersi, GSM wameshindwa kulipa hela mpaka tajiri Mo aje upande wa pili aje ku clear.
sasa hiyo ile yenyewe ni dola 20,000. Dola 20,000 si hela ndogo tu.
Sana kwa Mo
Sasa hiyo mo sela sio hela maji. Sasa hela ile ya voya sasa nashangaa watajiri kama wale da wa jamaa hawa.
vocha tu.
Wanatia aibu sana bwana, wanatia aibu taifa bwana, sio vizuri bwana.
Abazi anasema wanatutia aibu, lakini Ahmed Ally ametamba kwamba uwanja wa KMC ni geto la Simba. Kwa hiyo yoyote anayekanyaga pale ambaye hayupo kwenye utaratibu tofauti na KMC, unajua anakuja geto la Simba. Sasa Yanga amekuja geto la Simba au Yanga amekuja wapi?
Wale wamekuja ghetto na isitoshe wale sijui wataanza kucheza sijui sitakuwa saa 8 sasa.
Saa 8 tena.
Kwa sababu sidhani kama uwanja wenyewe una taula. Sidhani kama kuna mechi siku moja tutachezaje watu watatu kwa pamoja. Kuna KMC anataka acha saa 8, atacheza saa 8.
Kwa itabidi mmoja saa 8. Sababu ndo mgeni.
Yeye yule ni mgeni, sisi wote wenyeji pale katukuta.
Yeye kavamia pale.
Kavamia kambi ya watu, yeye akaribie tu aje, tutamkaribisha.
Kwa maana yake mechi za Yanga tutegemee uwanja wa KMC zitakuwa ni mechi za saa 8 mchana.
8 mchana.
Sasa saa 8 mchana si wataanguka kizunguzungu rafiki yangu, jua kali namna hii. Hawajawahi kucheza mechi za saa 8 Yanga.
Mimi piga hesabu wale wazee waliopo pale sasa hivi.
Wazee tena.
Wale wazee waliopo pale sasa hivi napiga hesabu. Da, sio itakuwa vipi mwisho wa siku? Kwa sababu hapo ukipiga hesabu kila mtu akabidhiwa mtu. Wale kakabidhiwa mtu, si jamaa ya akili yao ikoje?
Kila mtu
Yaani kuna mechi kesho kutwa wachezaji wanazurura tu, wanazurura tu mtaani.
sasa kusema mambo ya shisha ziki tena.
Washafungwa wanaanza kusema uwanja mbaya, uwanja mbaya, uwanja mbaya unakujaje?
Kumbe wachezaji wanazurura masaa 24 walali.
Wanazurura, wamuulize kuna mchezaji mmoja hivi anaitwa Ndukumana sijui alikuwepo Yanga ule.
Wanatumia mambo mengi.
Wamuulize kwa Hoya akamfanya kitu gani mpaka sasa hivi mshikaji
Kuma na ambaye kwa sasa hayupo duniani.
hayupo duniani, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, lakini aliipata mpaka sasa hivi anajua.
Lakini shughuli alipata.
Angekuwepo yeye angewasimulia bwana da bwana.
Kwa hiyo nataka kusema nini kwa Aziz Ki na Mobeto?
Hii ndio Tanzania blaza.
Hii?
Hii ndio Tanzania, hii ndio Bongo.
Kwa Aziz Ki hii ndo Tanzania hii.
Pange vizuri ndio Tanzania maana kuna watu wa kila aina. Yaani kuna twiga, yaani kuna mboga, hii mboga na wanyama wengi na nyama yenyewe, wanyama wote hatari.
Hii mbuga.
Na nyama wengi na nyama wote ni hatari. Sasa ukiingia kwenye 18 da inakuwa ni changamoto sana upande wao.
Bwana huyu ni Abbas, ni mdau wa michezo, shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia ni mjasiriamali kijana ambaye anapambana kutafuta riziki, na panapo na nafasi amekuwa akitoa pa nafasi vijana wengine pia waweze kuchanua kiuchumi. Hichi kidogo anachokipata ndo kidogo hicho hicho na yeye anajihimu kugawanya na wengine wapate hata sumni ya kunywa maji.
Kimaisha.
Na hichi ndo kitu cha maana ambacho kinafundishwa kwenye dini zote kwamba tujitahidi na sisi kubariki watu wengine kadiri ambavyo sisi tunabarikiwa. Hili la kwanza imemaliza kuhusu Simba na timu yake na timu yake na timu zake jadi klabu ya Yanga. Bwana, huu ni mtaa wa Mafia na Nyamwezi, nakukumbushe, na hili ni duka la basi Motorcycle Spare Parts ambako wanatoa huduma za vifaa vyote ambavyo vinahusisha masuala ya vyombo vya moto vya pikipiki. Zile pikipiki za miguu miwili, lakini yapo pia mapambo na marembo na vifaa kadha wa kadha vya pikipiki vya matairi matatu. Sasa Abasi anakwenda kuniambia kuhusu timu yetu sasa ya taifa ambayo ni kwa DC yetu.
Okay.
Tarehe 16 mwezi wa 11 tuna mechi nyeti dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia.
Yeah.
Baada ya hapo tarehe 16 tunakaa tarehe 17, 18, 19 tuna mechi nyingine dhidi ya Guinea
Guinea kutoka wengine wa wapi wanasema?
wale Guinea Ya Conakry ile.
Guinea ziko Conakry ya sasa.
Michezo hii miwili kwa timu yetu ya taifa zina maana kwamba tukipata alama 6 tunakwenda kwenye AFCON ya 2025 ambayo itafanyika katika nchi ya Morocco, nchi ya kifalme.
Cha kifalme.
Na tayari ishapatanabaishwa uwanja wa mfalme wa tano Mohamed wa tano katika jiji la Casablanca, ndio utakuwa mchezo wa fainali ya AFCON 2025. Kwa sisi Tanzania kwenye kundi letu anaongoza DR Congo, majirani zetu hawa, kwa lugha rahisi washafuzu.
Washafukuzwa japo nitufanyia leo mbaya, lakini yote kwa yote
Wameshinda michezo yote. Mbona roho mbaya? Lakini nafasi ya pili wapo Guinea, wana alama 6.
Guinea na alama 6.
Nafasi ya tatu tuko sisi taifa la Tanzania, wa mwisho ni Ethiopia, sisi tuna alama 4. Tarehe 16 tuna mchezo, tarehe 19 tuna mchezo. Nini ndoto ya Watanzania kuelekea AFCON 25? Unaiona kwenye hii michezo miwili ikienda kutimia?
Ya mimi naiona kwa sababu cha kwanza nilichopenda kwa safari hii kikosi kilichoitwa hiki ndio kikosi cha timu ya taifa standard kabisa. Kikosi chetu kilichoitwa safari hii ndio chenyewe, kwa sababu ukiangalia wachezaji wote wale ambao siku zote wanatuvusha ndio wameitwa kwenye timu ya taifa.
Ndio chenyewe.
Ushanifahamu?
Ukiwa na maana kina nani hao?
Kina Shabalala, kina Zimbwe, kina Msuva, wako wengi, Kapombe, Aishi Manula, Mbwana Samatta, vyote manake.
Vyuma vyote vipo. Novatus Dismas.
Yaani wale ndio wenyewe ambao wanatuvusha kila mara. Hapa katikati kidogo tumeyumba, baadhi ya mambo ndio yalikuwa haiko standard, lakini yote kwa yote mimi nasema tunavuka kwa 100%, kwa sababu na imani kabisa tutaenda kuchukua pointi 3, tutarudi kuchukua pointi 3, tutakuwa na pointi 6. Pointi 6 na kuna au tukichanganya sasa hivi ndio tunavuka vizuri kwa uwezo wa Mungu.
Kwa hiyo sisi ndio kwanza tuchukue hizi tatu dhidi ya Ethiopia za ugenini kesho kutwa, si ndio?
Kuna uwezo wa Mungu, Ethiopia jinsi nilivyoona ilivyocheza na nilivyoona timu yetu kwa sasa hivi ilivyoitwa sasa hivi iko standard kabisa. Kwa uwezo wa Mungu tunaweza kupata matokeo mazuri kwa Ethiopia. Tutapata matokeo mazuri kwa sababu Ethiopia hata kimfano ikipata matokeo sinaona kama nafasi hana.
Hana nafasi yeye, hana kabisa.
Sasa kwa uwezo wa Mungu tuombe Mwenyezi Mungu wachezaji waamke salama salimini, lakini kambi jinsi ilivyoona hivyo kwa standard mambo yanaweza kuwa vizuri kabisa, sisi tunaweza kuvuka pale.
Bwana tayari basi ameniambia mchezo wa kwanza dhidi ya Ethiopia tunatoboa, na mchezo wa pili utakuwa nyumbani.
Kwa nyumbani.
Timu yetu ya taifa kwenye michezo nyumbani hapa karibuni kama tuna mchechetu hivi, yani hatutulii, sijui kwa nini.
Na mchecheto fulani lakini
Unazungumza sasa mchezo wa maisha, maana huo ni mchezo wa maisha tarehe 19.
moja kwa moja. Sasa hiyo sijajua hii mechi itachezwa hapa au itachezwa Zanzibar. Kwa sababu sijajua hii ishakuwa naona kama ishakuwa kama tanuru fulani la moto upande wetu.
Tuihamishe kidogo, tupeleke Zanzibar.
Sisi naomba bwana kama ikiwezekana bora tuivushe. Tukajaribu tukaangalia upande wa pili kwa sababu hii kama mara ya 4 mfululizo hatupati matokeo.
Matokeo Dar es Salaam.
Matokeo kabisa, sio changamoto inakuwa ina nini nini hata sijajua. Lakini naona wenyewe wahusika wakuu naona wanajua, tutajua tutafanya vipi kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Kwa hiyo manake wewe unaona pia si vibaya mechi ikipelekwa kisiwani Zanzibar.
Ikipelekwa kisiwani sio mbaya sababu hii si nchi moja, hii nchi yetu kwa pamoja tutapeleka pale. Tuangalie sisi tunataka matokeo yatokee, matokeo mazuri, kila kitu ke level tuvuke, kwa sababu tushaingia mara ya kwanza, mara ya pili, itakuwa mara ya tatu mfululizo hii. Itakuwa ni standard upande wetu.
Na mara ya nne itakuwa ni nyumbani ya 27. Hiyo haina kelele.
Hiyo haina kelele, itakuwa sisi itakuwa nchi kama tatu hivi. Uganda, Kenya, Tanzania. Itakuwa ndio waandalizi. Sasa kwa yote kwa yote tuombe Mwenyezi Mungu atujalie wachezaji wetu amke salama. Mimi na imani kabisa sababu kama hapa namuona Msuva, Samatta, pembeni kule kuna Kibu Denis. Yaani wachezaji wetu wako sawa. Yote kwa yote tuombe Mwenyezi Mungu amke salama, mambo yatakaa sawa.
Aishi Manula amerejea kwenye timu ya taifa na Watanzania wamesema afadhali yawepo huyu kwenye wakati huu mgumu kuliko kupewa vijana wa shughuli ya wazee.
Amerejea kwa sababu vijana sisi tuna shida moja, mkubwa ni mkubwa tu. Ndio maana unaona kama kocha alivyochagua sasa hivi. Kachukua wale wote wazee kaweka kwenye timu ya taifa. Kwa sababu alijua wenzao wote, mbona wanaleta bado wanachukua wale wale watu wakubwa wazee.
Wale wale wanacheza wazee.
Wanachukua afu maisha yanaendelea. Sasa upande wetu sisi naona tumejifunza kitu, najua tutafanikiwa.
Si. Nimeona Shomari Kapombe, Shomari Kapombe show me the way. Baba Esther kutoka Mnyamani karudishwa timu ya taifa baada ya muda mrefu kuachwa. Lakini nafikiri kina Hemed Morocco, kina Juma Mgunda na wenzao wameona hapana. Kwa hii michezo miwili tunamhitaji Shomari Kapombe. Ameitwa. Kwako unasemaje?
Yaani kwa upande wa Shomari mimi sije kumuona jamaa kiluzi. Shomari kwa standard, japo tu alikuwa na bahati mbaya upande wa timu ya taifa kwa kupata majeraha ambayo alikuwa haeleweki, lakini yote kwa yote tumombe Mungu, lakini na imani kabisa Shomari ataperform vizuri na kwa uwezo wa Mungu nikishukutwa, sio siku, bado siku chache sana kutoka leo utakuja kunipa jibu. Shomari ataperform vizuri akipata nafasi, akipangwa Na wote watacheza, wachezaji wote watacheza vizuri kwa kifupi. Tuombe tu Mungu atujalie tuwe na afya njema, tufike siku tushuhudie maajabu.
Simon Happy God Msuva, huyu ndo mwanadamu aliyetuvusha mara mbili. Mara juzi ile tukaenda AFCON ile alifunga goli dhidi ya wenzetu Uganda, tukaenda na ile wakati tunamfunga DR Congo, tunamfunga Uganda tena hapa Dar es Salaam kipindi cha Magufuli, pia alikuwa kwenye orodha magoli. Amerudi na amesema kwamba Watanzania wasitukatie tamaa, tunaweza tukaipeleka timu AFCON 25. Simon Happy God Msuva namzungumzaje?
Msuva ni mchezaji ambaye mimi mchezaji ambaye simkatii tamaa muda wote. Msuva ni mchezaji ambaye anaweza kukupa kitu muda wote, time yoyote. Msuva kwanza ana kila kitu jamaa, ana kila kitu. Lakini nilishangaa tukimcha nyuma kidogo aliyokuwa pembeni, lakini kuna kipindi alikuwa hana timu lakini ana perform vizuri vile vile. Mimi Msuva sina kesi naye. Kwa yote tarehe 16 ni kesho kutwa. Tuombe Mungu amke salama salimini, watatuvusha. Watatuvusha.
Bwana Samatta Popa amerudi captain team kwenye timu kwenye nafasi yake baada kwa naye kuna muda alikuwa anakosekana, watu wakasema wao ameomba kustaafu, lakini mchezo uliopita na mchezo huu yumo. Na ina maana gani kwa kuwa na Mbwana Samatta El Capitano kwenye timu yetu ya taifa kwenye wakati huu ambao tunataka kwenda AFCON 2025?
Yani kama Mbwana, yani mkubwa ni mkubwa. Mbwana Samatta na wachezaji wetu wengine ambao wanachipukia, kuna utofauti muhimu. Mwele kumweka Mbwana Samatta na huyu hapa, kuna utofauti. Hata wale watu wanacheza na Mbwana wanamjua Mbwana ni nani.
Kwa hapa kika Mbwana hapa Clement Mzize, watu wanamuogopa Mbwana Samatta kuliko Clement sababu wanamjua Samatta kutoka Ulaya.
Wanamjua huyu anatoka Ulaya na ashafanya mambo makubwa barani Afrika. Anajulikana kwa kila kitu. Unajua yani sasa hivi ikikosa, bwana hayupo, hata kocha pinzani anakuwa ana relax, anajua huyu fulani yupo Mbwana ashafanya makubwa barani Afrika.
Okay.
Hana baya, sasa inakuwa ni hana shida yote, ashafanya mengi.
Bana, basi ndio mchambuzi wangu wa zamu tarehe ya leo, ambako tuko maeneo hapa ya mtaa wa Mafia na Nyamwezi, ambako kuna duka la Bas Motorcycle Spare Parts. Narudia tena ni Abbas Motorcycle Spare Parts. Hapa ndipo uwanja wako nyumbani kujidai kwenye vifaa, maspare na marembo yote yanahusisha pikipiki za miguu miwili na pikipiki za miguu mitatu. Tumezungumza mambo kadha wa kadha na mengi tuliozungumza naye, tumezungumza kuhusu timu yetu ya taifa na michezo miwili ya kufa makupona, mchezo wa tarehe 16 dhidi ya Ethiopia. Kama utapigwa Addis Ababa unapelekwa nchi nyingine, lakini ni tarehe 16, lakini mchezo wa tarehe 19 ndio linyeshe jua ama inyeshe mvua ama iliwake jua, tutakuwa katika uwanja wetu wa mjini Dar es Salaam ama Zanzibar dhidi ya wale Guinea Conakry ambao tuliwafunga kwao goli 1-0. Wanakuja kufanya nini? Tunataka tuende AFCON 2025. Nafasi ya mwisho unawaambia nini Watanzania sasa kuelekea michezo hii miwili kwa timu ya taifa? Watanzania wenzako kuzungumza nao.
Okay, kwa Tanzania wenzangu wote, kwa sababu kwanza kiingilio cha mechi ya timu ya taifa ni rafiki sana. Sana vibaya mno. Sasa mimi naomba Tanzania wote ikiwezekana. Kwa kifupi inabidi twende tu wote Benjamin Mkapa au Zanzibar, tukaujaze uwanja, tushabikie kwa wote kwa pamoja. Maisha yaendelee, tupate ushindi mzuri, kwa sababu jinsi tunavyokaa nyumbani ukiangalia TV tunavunja moyo wachezaji wetu. Tuendelee tu kwa pamoja wote uwanjani. Kiingilio ni kidogo, na nadhani kama kiingilio kinaweza kuzidi 5,000, 2,000, 3,000, 5,000. Sasa maana kwa wote wa Tanzania wote najua hata baada leo tarehe 14, baada ya siku mbili tatu zinakuja mbele, baada ya siku 19 sio mpaka tarehe 19 itakuwa tuweze kukosa 2,000. Kwa uwezo wa Mungu tutafanikisha. Twende wote kwa pamoja uwanjani, tukajae uwanjani pale tushangilie kwa pamoja.
Bwana, huyu ni Abbas, nyuma ya kamera yuko ndugu yangu wa damu kabisa, mwite Rafael Sanane, cameraman bora ambaye kwa sasa anabeba majukumu kwa sasa, anachana nywele, ni kijana ambaye anafanya poa sana. Mimi ni Sike Fred Eli Capitano na hii ni Max ya Kivampire ambayo inapatikana pia hapa hapa kwa Abbas Motorcycle Spare Parts. Vifaa kama hivi vinapatikana hapa tu na vyenye ubora wa daraja la kwanza grade A, ndicho alichoniambia na mimi ndicho ninachokusimulia. Hadi wakati mwingine, aya.